Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mbunge wa Moshi Mjini, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, najua kuna habari ziko kwenye mtandao na ingawa sio rasmi, lakini vizuri wananchi wakajua na hasa wanachama wa Chadema kwamba sisi hatujampindua kiongozi wetu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, wala hatuna mamlaka ya kumpindua. Kwa hiyo sisi tumeingia kama wabunge kwa ajili ya kuona namna ambavyo tunaweza tukasaidia serikali katika kuwakilisha wananchi katika wakati huu mgumu ambapo taifa liko katika misukosuko mingi na hasa janga hili la corona. Kwa tunataka wananchi watuelewe tu hivyo, lakini hatuna ugomvi na kiongozi wetu. Mheshimiwa
Taarifa.
Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Taarifa iko wapi?
Ipo hapa.
Oh, okay. Asante.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa ndugu yangu Jafari Michael. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, if you want to kill a dog give it a bad name. Unataka kumuua mbwa mpe jina baya. Sisi tunachokisema ni kwamba haya yanasemwa na watu, lakini hatujampindua mtu yeyote, hatuna ugomvi na mtu yeyote, na tunaomba wenzetu waje tufanye kazi. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Michael, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, nadhani Mheshimiwa yuko sawasawa na amepokea taarifa yake. Mheshimiwa Spika, kulingana na hotuba ya Mheshimiwa Waziri, sekta ya utalii ni sekta ambayo itakuwa imeathiriwa sana na janga hili la corona. Na nishukuru waziri ameonyesha vizuri kwamba athari ziko kwa kiwango gani. Sekta ambayo ilikuwa inaweza ikachangia pato la zaidi ya asilimia 25 kwenye mapato ya kigeni, leo itakuwa imedorora sana kutokana na athari zilizokabili dunia. Na Mheshimiwa Spika, janga hili linalotukabili sio uamuzi wa mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba kutakuwa na hili janga na limetokea. Sasa wajibu wetu kama viongozi na kama wabunge ni kuona tunasaidiaje serikali kuhakikisha kwamba tunakabiliana na matokeo ya janga hili. Ni jambo la msingi sana. Na kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, sekta iliyoathirika kwa sababu ni ya utalii, kama ambavyo leo tunaona kwamba ndege hazisafiri, zaidi ya mashirika 13 yameshafunga safari zake, lakini hata ndege zetu za ATCL hazisafiri nje. Lakini watalii watu wamezuiwa kuingia katika nchi zingine. Kwa misingi hiyo, kwa mategemeo yetu ya kutegemea sana utalii wa nje, hasa kutoka wageni, kutokana na wageni wa nje, maana yake ni kwamba kwa ujumla wake, ndio maana taarifa hotuba ya Mheshimiwa Waziri inatuambia kwamba mapato yetu yaliyotarajiwa ya trilioni 2.6 yatashuka mpaka trilioni 500 na kitu. TANAPA imeathirika na taasisi zingine zote zimeathirika. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi rai yangu ninadhani tunapaswa kwanza, kama alivyoshauri mwongeaji aliyopita, kusaidia hizo taasisi. Lakini jambo la pili, kuwasaidia wafanyabiashara ambao wako katika sekta hiyo ya utalii. Ni jambo la muhimu sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu wafanyabiashara wamefunga biashara, na Mheshimiwa Spika, kanda ya kaskazini ndio kanda ambayo imeinvest heavily katika eneo hili la utalii, ingawa kuna jitihada za kufanya kanda zingine katika nchi nazo zinvest katika utalii, lakini kanda ya kaskazini, Kilimanjaro na Arusha, wameinvest heavily katika eneo hili la utalii.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Msekwa.
Ndiyo, taarifa kutoka Msekwa nani?
Ni Emmanuel Adamson Mwakasaka. Mheshimiwa Spika, huku Msekwa hatusikii hayo matangazo, ni mwangwi mtupu unatoka kwenye hizi skrini.
Ndiyo, Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante sana, asante sana watu wa IT. Endelea Mheshimiwa Jafari.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninasema kwa sababu nchi nzima imeathirika, watu katika wafanyabiashara wanaohusiana na mambo ya utalii, lakini kanda ya kaskazini imeathirika zaidi kwa sababu kwa muda mrefu wamewekeza sana mahoteli ya kitalii Kilimanjaro, hasa Moshi mjini, eneo ambalo mimi ni mbunge wake, Arusha wameathirika, magari yamepaki, kila kitu kinachohusiana na utalii kimesimama. Watu waliokuwa wameajiriwa kwenye sekta hii ambao ni informal na formal hawana ajira. Kwa hiyo kuna athari kubwa. Sasa la kwanza ni vizuri serikali kwenye bajeti yake kuu ione namna gani itapokea maoni ya Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuhakikisha kwamba wanawasaidia watu wanaofanya biashara ya mahoteli ya kitalii, watu wanaofanya biashara wanaohusiana na biashara ya utalii, ili kwenye swala la kikodi waone namna ambavyo watakuwa wamesaidiwa katika, au wawe na grace period fulani ya tax holiday ili waweze kujipanga vizuri baada ya janga hili kupungua katika nchi yetu. Kwa Mheshimiwa Spika, niliongea hili wakati nachangia kwenye Wizara ya Biashara na Viwanda, na niliongea hili kwa sababu najua kabisa kwamba utalii ulivyoathirika kwenye mji wa Moshi umeathiri mpaka biashara zingine, kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho kinategemewa kufanya vitu vingine katika mji wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro na Arusha na kanda ile viende vizuri zaidi, kwa sababu ni tegemeo kubwa sana la kibiashara katika eneo lile. Kwa ni vizuri waangaliwe kwa jicho pana na kwa jicho ambalo litawasaidia wao kuona namna wanavyoendesha shughuli zao. Mheshimiwa Spika, ni lazima sisi kama serikali, sisi kama wabunge na serikali tujue kwamba wafanyabiashara wanatusaidia kupata kodi. Tunapaswa kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba wana sustain biashara zao. Kwa hiyo ninaomba sana hilo lichukuliwe katika uzito wake. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni swala la utalii wa ndani. Mheshimiwa Spika, janga hili litufundishe ulazima sasa wa kuhamasisha sana utalii wa ndani, kwamba utalii hutegemea wageni wa nje peke yake. Maana yake ni kwamba kuna wakati jambo likitokea tutapata athari kubwa sana. Kwa ni vizuri pia wizara ituambie, najua kuna jitihada wanazozifanya kuhusu kuimarisha utalii wa ndani, lakini watuonyeshe mikakati thabiti waliojipanga ya kufanya watu wajue kwamba wanapaswa baada ya janga hili la corona kutembelea mbuga zao, kutembelea hifadhi zao, ili wawe ni sehemu kubwa ya kuchangia mapato katika eneo hilo. Ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, tuone namna tunavyohamasisha watu wetu ili washiriki katika swala hili la utalii wa ndani. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, ni swala la uwanja wangu wa ndege wa Moshi ambao kimsingi mimi ni mjumbe wa kamati ya miundombinu na kushukuru sana kuniweka kamati hiyo kwa miaka 5. Lakini nimelizungumza sana kule. Lakini nilikuwa naomba Wizara ya Utalii inisaidie kulisukuma hili swala kwenye Wizara ya Ujenzi ili ule uwanja ujengwe, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kwa sababu ule uwanja utasaidia sana mlima wa Kilimanjaro kupata watalii. Kuna dhana inasemwa kwamba kuna uwanja wa Kia. Uwanja wa Kia ni uwanja wa kimataifa. Uwanja wa Moshi ni uwanja wa mkoa, ni domestic airport. Mtalii akitoka Serengeti anaweza akasafiri moja kwa moja akaja Moshi kuliko kushukia Kia au kushukia Arusha ndio aje Moshi. Kwanza mnaathiri Moshi yenyewe kimapato na kiuchumi, lakini mnasababisha mlolongo mrefu wa watu kufika Mlima Kilimanjaro kwamba washukie Nairobi ama washukie Arusha badala ya kushukia Moshi ambapo pana uwanja uliojengwa na Malikia mwaka 1956. Kwa naomba Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo itafaidika sana na ule uwanja kuliko labda Wizara hata ya Ujenzi, wasukume uwanja ule wa Moshi uweze kujengwa, ili uwanja ule ni mbovu, umeharibika sana. Ni jambo ambalo marehemu Mzee Ndesambura amelizungumza sana, na mimi naomba kuendelea kulizungumza nikiwa nimelizungumza miaka 5 naendelea kulizungumza muda huu ambao namalizia ubunge wangu wa Moshi mjini. Kwa naomba sana Wizara ya Maliasili na Utalii, nilishaliomba kwa waziri waliokutangulia Mheshimiwa Kigwangalla, naona kuomba unisaidie kama unaweza kulisukuma hilo swala ili tukaweza kuhakikisha kwamba ule uwanja unajengwa kwa manufaa ya kuimarisha utalii katika mji wa Moshi na hasa mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho kabisa, swala la corona linahitaji utulivu mkubwa sana Mheshimiwa Spika. Tunatakiwa tupambane nalo kwa utulivu, mioyo yetu ikiwa imetulia, kwa sababu hili ni janga kubwa.
Lisitufarakanishe, tunatakiwa turudi tuwe kitu kimoja. Tunapopata matatizo katika taifa, sio muda wa kufarakana, ni muda wa kushikana kwa pamoja, tuone namna ambavyo tunakabiliana na janga hili. Bado mimi Mheshimiwa Spika, nadhani ni kiongozi wetu tunaye kuamini, endelea kuona jinsi ambavyo natuunganisha pamoja ili tuhakikishe kwamba tunamaliza hili tatizo kwa njia ya mshikamano na maelewano kama taifa. Mungu akubariki sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Jafari Raphael Michael.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.